Mume wangu, rudi nyumbani, kuna matatizo. Mume wangu, huyo sio mimi. Tafadhali usimguse na wala usimsogelee.
Migomba, mke wa Mwinyimkuu amepata wapi nguvu ya kutuzuia sisi?
Abigaili, usikubali, na hakuna kukubali afike kwenye mzimu, na akifika kwenye mzimu tutashindwa. Lazima tuchanganye akili zetu.
Sawa kabisa.
Mama, nimekuja kwako na shida.
Shida? Shida gani?
Mkeo kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa sijui upo naye.
Mimi hata alipo sijui.
Sasa itakuwa kaenda wapi?
Sijui mwenyewe alikoenda.
Mpaka kanipigia simu, kaniambia niende kwa mtaalamu yoyote yule, maana yeye yuko busy.
Hawa, usisubutu. Yaani uishie hapo hapo. Hii ni familia yangu mimi. Mambo mengine ya kupitia hayakuhusu.
Lakini mama, huyo mtu kapotea katika kitongoji chetu. Kwa hiyo kivyovyote vile lazima tushirikiane tuweze kumpata.
Kwa nini unapenda kujitia katika matatizo yasiokuhusu? Wewe hii familia inakuhusu au unapenda kimbelembele tu?
Wazee, misimu ya mababu na mabibi, akina Kibwana Mwinyimkuu, akina Tekero, nimekuja mjukuu wenu, nimekuja katika msimu wenu. Mkoba wangu umechukuliwa na wachawi, umechukuliwa na watu wabaya. Naomba mnisaidie ili niweze kuupata huo mkoba, nirudi na nguvu zangu kama zamani.
Akwada!
Mkoba huwezi kuupata, maana umechomwa moto.
Tafadhali wazee, naomba mnisaidie ili niweze kuupata huo mkoba.
Makorokoro nyabirike obungabunga buliwe shebongi nenya bongi. Nenda kwenye msitu wa Iguza ili ukapate nguvu nyingine ya mkoba mwingine wa kupambana na adui zako. Akwada.
Wazee wangu, hakuna asiyejua msitu wa Iguza ulivyo. Hebu tafuteni njia nyingine yoyote ile niweze kuupata huo mkoba.
Jiandae, nenda huko.
Akwada!
Nimetoka kwa mke mwenyekiti, kaniambia anaenda kwa mtaalamu.
Sasa unafanya nini?
We, Abigaili, si unajua mimi nimemwambia ole wako uthubutu.
Safi kabisa, umemjibu vizuri. Lakini Bi Migomba, mimi nina wazo.
Wazo gani tena hilo?
Kwa nini tusimloge mwanao akamsahau huyo mkewe?
Sawa sawa Abigaili, yaani mimi nakukubali, unaona mbali sana. Wewe ni jembe langu. Safi sana. Wakuu, naomba mnisaidie mwanangu amsahau huyu binti ili tupate kumfanya zezeta atusaidie kazi zetu.
Mke wangu, misitu ya Iguza ni hatari sana. Mtu akiingia huko hawezi kutoka salama. Ni misitu ambayo wanamiliki wachawi, hivyo hata nikiingia siwezi nikatoka salama, mke wangu.
Sasa utafanyaje? Na ikiwa mizimu ndio imetaka uende huko, na huko ndo msaada wako ulipo. Ukiendelea kukaa hapa, wachawi watakuua mume wangu.
Hajira, njia pekee ya mimi kunusuru haya mazonge yote yanayonipata ni kuachana kabisa na masuala mazima ya uganga, na ikiwezekana nibaki huku huku porini. Ninachokuomba wewe uende nyumbani ukachukule vitu vyangu vyote, tuje tuhamie huku.
Hilo nakuunga mkono mume wangu. Naomba tupake mafuta ili tuweze kupata ulinzi wa kutosha.
Mwinyimkuu, mwanangu anaumwa sana, naomba uweze kwenda kumsaidia.
Kiukweli mimi hali ni mbaya na duka langu lote limefilisiwa na chuma ulete. Mwinyimkuu, naomba unisaidie, hapa nilipo sielewi chochote.
Tafadhali Mungu, kama kuna poza yote ile, naomba uweze kwenda kumsaidia mwanangu. Mwanangu ana hali mbaya.
Ndugu zangu, kwa sasa mimi siwezi kumtibia mtu, maana mkoba wangu kwa ajili ya tiba umechukuliwa na watu wabaya. Hivyo basi siwezi kumtibia mtu yoyote, na si mkoba tu, watu wabaya wamechukua mpaka hazina yangu. Hivyo naomba muondoke.
Mwinyimkuu, usifanyie hivyo, ndio tegemezi letu. Nakuomba.
Akwada! Kalunga maguwa erero, kalunga maguwa e.
Kalunga makuwa erero, kalunga makuwa e. Kalunga makuwa erero, kalunga makuwa e. Kalunga makuwa erero, kalunga makuwa e. Kalunga makuwa erero, kalunga makuwa e. Kalunga makuwa erero, kalunga makuwa e. Kalunga makuwa erero, kalunga makuwa e.
Makorokoro nyabirike bunga bunga burebe akwada.
Mimi siwezi kuelekea kwenye misitu ya Iguza kwa sababu ni hatari sana.
Makorokoro nyabirike bunga bunga burebe akwada. Huwezi kukimbia na utaishi kwa mateso maisha yako yote.
Tafadhali wakuu wa himaya ya Iguza, naomba mnisaidie. Mimi kwenda huko Iguza siwezi, nahisi ni hatari sana kwangu.
Luka bana mibale basungayo ba oyo basana nguya ya bakoko soko sali boete okolonga iloko bokote akwada.
Kalunga makuwa erero, kalunga makuwa e. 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 Kalunga makuwa erero, kalunga makuwa e.
Vipi mume wangu, unaendeleaje?
Mizimu imeniamuru nirudi kwenye misitu ya Iguza ili niweze kukikomboa kijiji changu, na nisipofanya hivyo basi nitaishi katika maisha magumu sana na kupelekea mpaka kifo changu.
Sasa itakuwaje? Mimi naogopa mume wangu, usije ukafariki.
Wacha, nitaambatana na vijana mashujaa. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, mke wangu.
Mimi nimelizia nyinyi muelekee huko, na tunawaombea mrudi na ushindi kwa ajili ya kukikomboa kijiji chetu, maana tunakosa maendeleo kwa sababu ya uchawi.
Sawa mzee, mimi nadhani acha tukajiandae na kuaga familia zetu.
Kisanduku.
Naam.
Mimi niko tayari kuambatana na hawa vijana, lakini jambo moja tu nataka nikwambie. Mke wangu namkabidhi mikononi mwako, naomba muangalie sana.
Sawa, usijali mume mkuu.
Mume wangu, unajua mimi sipo tayari kabisa wewe uende kwenye huo msitu, kwa sababu huo msitu una historia mbaya sana tangu enzi na enzi. Hebu nielewe basi.
Acha niende mke wangu, Kwa ajili ya kusaidia kijiji chetu. Asubuhi tunaianza safari, lakini tukifuata masharti tutakuwa watu wa kwanza kuingia na kutoka salama katika msitu wa Iguza.
Mimi naenda tu, lakini roho yangu haitaki kabisa.
Hakuna anayetaka kwenda huko, lakini ni lazima kwa sababu ya ushindi wa kijiji chetu.
Sawa.
Mama, leo ni dhahiri kutakuwa na habari njema, maana sio kwa tabasamu hilo.
Umesikia naendelea hapa kijijini?
Wala yapi tena shoga yangu?
Mwinyimkuu amechukua vijana, ameelekea msitu wa Guza. Ndivyo mizimu ilivyomwamuru.
Afadhali. Mizimu ya Iguza itakuwa imetusaidia kazi, maana hakuna hata mmoja atakayetoka salama. Hey, mimi nikisikia amekufa ni humu babele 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 babele
Watapigwa na kitu kizito.
Mke wangu, wala usihuzunike. Mimi nakwenda na nitarudi. Usilie mke wangu, wewe niombee tu, nitarudi salama.
Ndugu zangu, kama tulivyoambiwa, hatutakiwi kugeuka nyuma, hata kama utasikia kitu chochote kile, na hata kama utahisi kitu nyuma yako, mpaka mwisho wa safari yetu.
Jamani, ndugu zangu,
Mbona tumeanza kuchoka kabla hata robo ya safari hatujaianza? Tutafanikiwa kweli?
Hata safari ya maili 1000 ilianza na hatua moja. Hivyo basi, hatutakiwi kukata tamaa. Sote tuliopo hapa tutakwenda salama na kurudi salama.
Mama, nakufa jamani!
Nisubirini, narudi sasa hivi.
Mwinyi, nimekuja kukuambia kuwa hii misitu sio salama kwako, hivyo turudi nyumbani.
Hajira, umewezaje kufika huku msituni peke yako? Na umepitira njia gani?
Nimepita njia hii, ni rahisi kufika nyumbani, hivyo tuelekee huko.
Kaskasi, naona kiongozi anachelewa. Hembu mfateni.
Mwinyi, huyo sio mkeo, ni shetani.
Wacha!
Kicheko amefariki.
Mwinyi, mimi siwezi kuendelea na safari, sote tutakufa. Kama mnaenda nyinyi nendeni, mimi siendi.
Hapana, haya maji tayari tumeshayavulia nguo, sharti tuyaoge, na hatutakiwi kukata tamaa hata kama mwenzetu ataondoka. Kilichobakia kwa sasa, tunatakiwa tumstiri mpendwa wetu. Jamani, kama tulivyoambiwa, tutakapokuwa tunapita sehemu yenye kelele hatutakiwi kugeuka nyuma. Wacha kurukutanta mantetere. Jamani, mwenzetu mwingine tayari ameshachukuliwa. Hatutakiwi kukata tamaa, tunatakiwa tupambane ili tuupate huo mkoba na tusihuzunike kwa chochote kile.
E Mungu wangu, naomba umlinde mume wangu katika safari yake aliyoelekea na wanakijiji. Wewe ndo unaona zuri na baya, tunakutegemea wewe kwa kila kitu. Naomba umlinde na kila aina ya ubaya. Naomba umuongozee kila lililo la heri kwake. Moyo wangu unaingiwa na mashaka, sielewi mume wangu alipo, kama yupo hai au la. Naomba umsaidie mume wangu afanikiwe kupata mkoba. Naomba umlinde yeye na wanakijiji wote, na kila alichokifuata aweze kurudi nacho.
Kesho kutwa ni siku ya kumla nyama mkwe wake na Bi Migomba, na tunatakiwa kuandaa na kuwaalika wageni wengi sana kwenye shughuli yetu. Na likiisha hili, inafata zamu yako. Sasa vipi, una mpango gani katika hili?
Mkuu, mimi nimejipanga vilivyo. Nitamtoa rafiki yangu kipenzi kabisa, mke wa Mwinyi Mkuu. Nafikiri nyama yake itakuwa imenona sana.
Narabu, hakika umejua kunifurahisha, na hilo ni jambo zuri sana, ila nakusihi sana binti yangu, unatakiwa kumkamata haraka na kumweka zizini ili baadaye usije kupata tabu.
Ondoa shaka katika hilo, kila kitu kitaenda sawa.
Basi sawa, unaweza ukaenda.
Haya, kwa heri mkuu.
Narabu.
Mwinyi mkuu, naomba nikajisaidie kidogo.
Sawa. Hapana, usimfuate, mwache aende yeye mwenyewe.
Abigail, nadhani sasa huu ndo muda sahihi wa kwenda kufanya jambo lako.
Haswa, ngoja nikamalize kazi.
Sawa.
Ndoto mbaya sana juu ya safari yangu ya Iguza, hivyo sipo tayari kuelekea huko.
Lakini sasa tayari kuna wanakijiji ambao wameshajitolea kukusindikiza katika safari.
Mke wangu, shujaa wa kweli ni yule anayejua faida ya uoga. Mashaka yangu juu ya hii ndoto niliyoiota inaweza ikabadilika na kuja kuwa kweli, hivyo mimi siko tayari kuelekea.
Mume wangu, usifanye hivyo. Vita ndio inapeleka wanajeshi hodari. Sasa kama wewe shujaa wao unakuwa na mashaka, wao wengine wafanye nini?
Kama ni wana kijiji, waambie nimetoka.
Shemeji, tumemfuata Mwinyimkuu kwa ajili ya kuelekea katika safari yetu ile. Hivyo mwambie tupo nje tunamsubiri.
Mwinyimkuu ametoka.
Ameelekea wapi sasa? Na anajua ni safari ya asubuhi.
Ni kweli, lakini amepata safari ya dharura, imemlazimu aondoke.
Mbona kama nimesikia sauti yake mnazungumza ndani?
Hapana, itakuwa umesikia vibaya, ni sauti ya redio tu.
Sawa. Akija mwambie sisi tulifika hapa na tulijiandaa kwa ajili ya safari. Kwa hiyo tunamsubiri yeye tu.
Bi Migomba, uliniambia kwamba mtoto wako atanioa, lakini naona muda unazidi kwenda. Una mpango gani juu ya hilo?
Tayari nishamchukua mke wake, kwa hiyo usiwe na shaka juu ya hilo. Kipara saa yoyote, muda wowote, yuko tayari kwa kukuoa.
Sawa basi, kama kuna mtego wowote ambao uliutega utegue.
Usiwe na shaka juu ya hilo.
Sawa mama.
Vipi? Mbona mjaondoka mpaka saizi?
Mwenyekiti nimemkuta.
Ametoka.
Sawa. Nimekuja kumpa taarifa kuwa Mwinyimkuu amekataa kwenda msituni. Hivyo sisi hatuna budi, maana yeye ndio mhusika mkuu.
Sasa kwa nini amekataa wakati yeye ndio alikuja kuomba msaada wa vijana wamsindikize?
Sisi hatujui, ila tumemsikia wakati anaongea na mke wake, na mkewe alivyotoka akasema Mwinyimkuu ametoka.
Sawa, mume wangu akija nitampa hizo taarifa.
Sawa, hakikisha unamjulisha.
Haya, karibu.
Asante.
Nyinyi si tumepata taarifa mmemsindikiza Mwinyimkuu kuelekea msitu wa Iguza. Mbona bado uko hapa?
Hiyo wewe haikuhusu. Emfuata mambo yako. Umpea tu.
Sio kwamba ni umbea. Mtakuja kufa bado wadogo. Nyinyi kama wanaume kweli, mngeenda muone. Unafikiri msitu wa Iguza umeshawahi kumwacha mtu salama?
Oa, mimi shobo sifagilii unajua. Nitakuzingua sasa hivi.
He? Mimi? Jaribu uone. Kicheko. Hivi unanijua mimi vizuri?
Mama, lengo na nia na dhumuni la mimi kuja hapa kijijini ni kumtafuta mke wangu. Lakini nikaona nipite kwanza nikusalimie, alafu niendelee na harakati zangu za kumtafuta mke wangu.
Kiukweli sifahamu chochote kuhusu mkeo, lakini kwa vile umekuja tutashirikiana pamoja. Kwanza pumzika, alafu nitajua mimi tutaanzia wapi.
Napata wapi nguvu ya kupumzika mama, wakati sijui mke wangu yupo wapi, anakula nini? Kusema ukweli mama, niache mimi nikamtafute. Wewe endelea tu kupumzika.
Umekuja, tumekuita. Safari hii utaki usitaki, lazima utamuoa Vanilla. Aisha, Aisha, Aisha ndo nani hapa?
Hii hali sio ya kawaida kabisa. Lazima kutakuwa kuna tatizo.
Mimi mwenyewe nanitia wasiwasi sana. Mara ya mwisho mdogo wangu ameniaga kwamba anaenda kukata kuni. Na sielewi amepatwa na nini.
Au atakuwa kakanyaga mdudu mbaya huko porini.
Hapana. Hii inaonyesha ni mambo yanayoendelea hapa kijijini ya kishirikina. Mimi nimepata wazo.
Wazo gani?
Poleni sana.
Asante.
Mimi kwa sasa sina mkoba wala hazina, na siwezi nikamtibira huyu. Hilo nyinyi mnalifahamu. Lakini kwa uzoefu wangu niliokuwa nao katika utaalamu wa tiba za jadi, huyu amerogwa. Kwa hiyo cha kuwashauri, nendeni sehemu nyingine mkatafute msaada.
Sasa Mwinyimkuu, unaposema tumchukue tumpeleke kwa mtaalamu mwingine, hali ya kuwa sisi tegemeo letu ni wewe, huoni kama unatutia mashakani? Tumetoka nyumbani tunajua wewe ndio utatusaidia. Hali ya mdogo wangu ni mbaya, tunahitaji msaada wako tafadhali. Nisaidie.
Waacha kurukutanta mantetere. Sina msaada mwingine wowote ulioweza kumsaidia huyu kijana. Ila mimi ninachotaka kuambia, nendeni mkatafute mganga mwingine wa kuweza kumtibia huyu kijana.
Tende dachi dada, tende dachi dada kula walawa, uende kwa maulile mnenguo. Tende dachi dada, tende dachi dada, tende Chidada kulawalawa uende kwa mwaulile nnumbuo. Ah.
Ipo haja ya wewe kuufuata mkoba, kwani ukiendelea kulikalia swala hili kimya, wanakijiji wengi watateketea. Na kama unavyojua, kila anayepata matatizo anakimbilia kwako, wakiamini kuwa wewe ndo msaada wao. Mume wangu, unafurahi kuona wanakijiji wakiwa wanahangaika kiasi hichi?
Umeshamaliza kufunga kila kitu ndani?
Ndiyo, nimeshamaliza.
Haya, chukua ndoo ya maji uende ukachote maji ili tupate kuondoka.
Sawa.
Wampa yemeni milimama Kandole. Wampa yemeni milimama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Wampa yemeni milimama Kandole. Wampa yemeni milimama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Yeah, mama. Kandole. Yeah, mama. Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Wampa yemeni milimama Kandole. Wampa yemeni milimama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole.
Pole sana Kipala, najua unaumia sana, ila usichoke kumtafuta.
Vanilla, nimemtafuta kila sehemu mpaka inafika stage siamini kama nitampata mke wangu, na nadhani unatambua fika jinsi ninavyompenda mke wangu, na isitoshe nyumbani kwao washaanza kuniulizia mtoto wao, na wajibu nini mimi?
Pole.
Asante.
Alafu Kipala, uliongea chochote na mama yako kunihusu mimi?
Hapana, hakuna chochote nilichoongea naye kuhusu wewe.
Mama yako alisema kama utafanikiwa kumpata Aisha, basi unioe mimi ili niweze kukufariji katika kipindi hiki kigumu ambacho unapitia.
Yaani nipo kwenye mawazo, unamwaza mke wangu, alafu unaniambia upuzi wako. Hivi unajua Aisha ana thamani gani katika moyo wangu? Unajua Aisha ni nani kwangu? Vanilla, yule ni mke wangu wa ndoa. Alafu huo upuzi wako nikija kusikia tena. Hey!
Amepatwa na nini?
Nimemkuta akiwa kadondoka kisimani.
Haya.
Jitahidi ukaufate mkoba.
Mke wangu, unajua Mwinyimkuu amekataa kufuata mkoba, ili hali ya kuwa sisi tulijitolea kumsindikiza ili aje asaidie kijiji chetu.
Sasa itakuwaje? Hapo itabidi tu mumbembeleze, maana hakuna namna. Yeye ndo mkombozi wa hichi kijiji.
Mimi nadhani tuliache tu hili lipite, maana mkoba ni wa kwake na sisi tulijitolea tu ili mradi apate, maana hakuna namna.
Kidali, Kicheko amekata kamba na ametoroka.
Twende tukamfuate.
Sasa si unawe?
Nataka nicheze mpira, nifunge goli. Mimi nampenda huyu dada.
Hebu nitolee utaila wako hapo. Pole.
Alitaka kunibaka yule mjinga.
Pole sana.
Umewezaje kumzuia?
Yule nimemtengeneza mwenyewe awe vile, hivyo hawezi kunishinda.
Asante sana mshirika. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea kwa Bi Migomba kwenda kuchukua mzigo wangu. Tunaweza tukaongozana?
Tende dachi dada, utende dachi dada kulawalawa, uende kwa maulile nnumbuo. Ah. Tende dachi dada, tende dachi dada, tende dachi dada kulawalawa, uende kwa maulile nnumbuo. Ah. Numbuo dada, uende kwa maulile numbuo. Kali kali valanga.
Hodi. Kidawa. Kidawa.
Abe. Karibu baba.
Asante. Habari za saizi?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Samahani Kidawa.
Bila samahani.
Mke wangu anaumwa sana. Kwa hiyo naomba unisaidie jambo moja. Uende ukakae naye. Mimi naenda kufuatilia usafiri, niweze kumsafirisha kumpeleka kijiji kingine kwa ajili ya kupata tiba.
Hamna shida babangu. Niende sasa hivi au baadaye?
Itakuwa ni vyema tukienda wote sasa hivi.
Basi sawa.
Wampaye meni milimama Kandole. Wampaye meni milimama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Wampaye meni milimama Kandole. Wampaye meni milimama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Yeah, mama. Kandole. Yeah, mama. Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Wampaye meni milimama Kandole. Wampaye meni milimama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Wampaye meni milimama Kandole. Wampaye meni milimama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Akakakatuni kasambile mama Kandole. Wampaye meni milimama Kandole. Wampaye meni milimama.
Habari za hapa Mwasi?
Nzuri mwenye mkuu.
Vipi hali ya kaka yako? Anaendeleaje?
Kiukweli kakaangu bado hayuko sawa. Na hivi ninavyokuambia amekata kamba, kina Kidali wamemfuatilia na sijui hata alipoelekea.
Pole sana. Matatizo yametuandama mno. Hata mimi hali ya mke wangu sio nzuri kabisa. Hivyo nimekuja hapa kwenu niazime basikeli niweze kumsafirisha na kumpeleka kwa mganga kijiji cha pili.
Mwenye mkuu, ina maana umepuuzia kabisa mambo ya mikoba. Kwa nini usifuate mkoba wako? Sisi wenyewe wote hapa tunakaa tunakutegemea wewe. Usipuuzie.
Mwasi, hebu achana na hizo habari za mikoba. Mimi nimeshaachana nazo kabisa. Nipatile hiyo basikeli niweze kumwaisha mke wangu.
Sawa, ila kuwa makini. Masuala ya mikoba ukiyapuuzia tunaweza tukakukosa.
Mkonikoni,
Naam.
kuna taarifa nahitaji nikwambie.
Taarifa gani hizo?
Mwenye mkuu pamoja na mke wake wanajiandaa kuelekea kijiji cha pili. Muda huu nilikuwa nahitaji dawa niende nikawamalize haraka iwezekanavyo.
Abigaili, unahitaji mburutesi, yaani dawa ya kumuua mtu?
Ndio.
Ina maana haujui kama mburutesi haiwezi kufanya kazi mpaka muhusika aruke kutoka upande huu kwenda upande mwingine? Eh? Hebu niambie, umejipanga vipi kulifanikisha hilo?
Ondoa shaka katika hilo. Nitaenda kuiweka njia watakayopita, na wakiruka tu habari yao itakuwa imeishia hapo hapo.
Hao ni watoto wadogo na kwetu bado hawasumbui. Narabu, nisubirie hapa hapa nikuletee.
Sawa.
Kicheko! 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 Kicheko!
Sijui atakuwa wapi, au atakuwa ameelekea kijiji cha pili.
Hapana, mimi sidhani kama atakuwa ameenda hicho kijiji cha pili. Tusikate tamaa, tuendelee tu kumtafuta. Mimi na imani tutampata mpaka jioni. Kama tutamkosa, tutajua namna ya kufanya.
Odi. Odi.
Kidawa, mke wa Mwinyimkuu alidondoka kisimani na mimi nikamchukua na kumpeleka nyumbani kwake. Na hapa tunavyoongea ana hali mbaya sana.
Hata mimi Mwinyimkuu alinifuata nyumbani na kuniomba niende kwake nikakae na mke wake, na yeye akachukua usafiri na kumpeleka mke wake kijiji cha pili ili akapate matibabu.
Ila sijui kwa nini Mwinyimkuu hafuati mkoba wake, na ukizingatia yeye ana msaada mkubwa sana katika kijiji chetu.
Zai, ya Ngoso tumwachie Ngoso, tumwache Mwinyimkuu apambane mwenyewe hii vita na wachawi wa kijiji hichi. Sawa, acha mvua inyeshe tuone panapovuja.
Karibu.
Asante. Makoko, nimekuja kwako na shida. Kijiji anachokitawala mume wangu kimetawaliwa na wachawi mno. Nimekuja kwako utusaidie. Naomba ukiokoe kijiji chetu.
Ni kweli kijiji chenu kimekubikwa na uchawi sana, tena kimekithiri uchawi nguri, uchawi mkubwa. Hivyo zinahitajika jitihada za hali ya juu sana.
Na ndio maana nimekuja kwako utusaidie mtaalamu.
Itanilazimu mimi kuingia katika kijiji chenu ili kuja kusafisha na kuwateketeza wachawi wote. Kuna gharama nyingi zinahitajika, sijui kama mtaweza.
Ndiyo. Ni shilingi ngapi?
3,500,000.
Sawa, Tutajichanga changa kisha tutakupatia. Utusaidie.
Sawa, ngoja mimi nijiandae ili tuondoke wote, na hiyo pesa yangu mtanilipa baada ya kumaliza kazi yenu. Mimi niko hapa kwa sababu ya kuwasaidia watu na wala sio utajiri. Toka kuzaliwa mama sijaona ngozi ya sungula mama ikabamba ngoma ye. Toka kuzaliwa mama sijaona ngozi ya sungula mama ikabamba ngoma ye.
Safari ya Mwinyimkuu na mke wake imeshaanza. Nenda katekeleze jukumu lako. Narabuku.
Yeah, wabaya. Yeah, wabaya. Binadamu wabaya. Binadamu wabaya. Yeah, wabaya. Wabaya. Binadamu wabaya. Wabaya we. Wabaya. Wabaya. Oh.
Mkuu, unaelekea wapi?
Kicheko, umepona? Na ni nani aliyekutibira na kurudi katika hali yako hiyo?
Amenitibia Sofia.
Sofia. Sofia ndio nani?
Haupaswi kujua kwa muda huu, ila nimekuja kukuletea taarifa kwamba umeambiwa urudi nyumbani na ukajiandae kufata mkoba, maana hii njia unayoelekea umetegewa dawa ili uangamie.
Jamani, nizungumze mara ngapi mimi kuhusiana na huo mkoba? Nimeshasema na nimeshazungumza. Mimi sitaki tena masuala ya huo mkoba. Mimi nimeamua kuondoka, nataka niondoke niende kijiji cha pili. Kwa nini inakuwa hivyo? Naomba mniache.
Unaenda kufa huko.
Haiwezekani tumpoteze Kicheko kizembe hivi.
Kila siku tunamtafuta tumpati. Nahisi kuna jambo linaendelea hapa kijijini.
Ni kweli kaka, mimi nahisi ni hawa hawa wachawi wa kijijini. Kati ya Bibi Migomba na Abigaili watakuwa wanahusika.
Ila kwa nini tunayafungia macho haya mambo? Kama mtu tunayemtegemea na hatupi ushirikiano wowote ule wa kwenda katika msitu wa Iguza kuufata mkoba, wewe unadhani nini kinaendelea?
Mimi na wazo hili kwa ajili ya wachawi hawa wa kijiji.
Makoko, umepatwa na nini? Mguu huu nilikuwa nakuja nyumbani kwako ili umfanyie tiba mke wangu. Sasa nashangaa nimekukuta hapa ukiwa umedondoka. Shida ni nini hasa?
Nimetampuka dawa ya mpulutesi. Ilitego hajawahi kutapeleka mtu yeyote yule na akapona.
Na nimekuja huku nilikuwa sijajipanga. Hivyo mimi nimekuwa wa kwanza kulitambuka. Unatakiwa ufuate mkoba ili uje kukomboa kijiji. Kifo cha muganga masimango, kifo cha muganga masimango, kifo cha muganga masimango. Oh, wachawi, wachawi ni watu wabaya sana. Jihadhari nao.
Amekufa.
Amekufa?
Wampa yemeni milimama, wampa yemeni milimama, akakakatunika sambile mama, akakakatunika sambile mama.
Dada, unalia nini?
Nakulilia wewe mdogo wangu, najisikia vibaya, mara unaonekana, mara unapotea. Naumia mdogo wangu, nimekuzoea, nimeshazoea ucheshi wako mdogo wangu.
Hapana dada, mimi ni mzima kabisa, ila chuki za watu wabaya kijiji hichi wanataka kuniangamiza, na usipofanya chochote utanipoteza dada. Wanakaribia kunitoa kikoa.
Mkonikoni kiongozi, nimeshindwa kabisa kumwangamiza Mwinyimkuu pamoja na mke wake, na najilaumu sana kwa hilo.
Umeshindwa? Umeshindwa shindwa vipi kumuua?
Makoko aliwahi kuingia kwenye mtego wetu kabla ya kufika Mwinyimkuu pamoja na mkewe. Kwa hiyo mtego ulimnasa Makoko na kufariki.
Abigail, ina maana umeshindwa mtihani ambao nimekupatia majibu yote, na unatambua kabisa siku za kutoa sadaka zimekaribia. Kumbuka, wewe ndiye ambaye umeniahidi mimi kuwa utamtoa sadaka mke wa Mwinyimkuu. Unalikumbuka hilo? Sasa acha nikujuze, endapo asipopatikana mke wa Mwinyimkuu, wewe ndiye ambaye tutakaye kutoa sadaka. Narabuku.
Mke wangu, mtu ambaye tumemfuata kwa ajili ya kutusaidia amefariki tena mbele ya mikono yangu, na ninachokiona, hii si mizimu inayoniandama, ni hawa hawa wachawi wa hiki kijiji.
Mume wangu,
Kwa nini unaongea yote hayo?
Makoko hajafa kwa sababu ya mizimu. Aliuvaa mtego tuliotegewa sisi. Hivyo mke wangu, tuna vita kubwa sana na hichi kijiji. Ninachokiona mimi, kesho asubuhi na mapema tunatakiwa tutoroke kimya kimya katika hichi kijiji. Lengo na mazumuni ili kukunusuru wewe na iko kiumbe kilichopo tumboni mwako.
Sawa mume wangu, mimi nakusikiliza wewe. Nipo tayari kufuata unachotaka. Kiukweli mimi mwenyewe hali imenichosha.
Nyie vipi? Ha? Jamani vipi nyinyi? Mbona siwaelewi? Ah!
Yeah, wabaya. Yeah, wabaya. Binadamu wabaya. Binadamu wabaya.